Leo tuko kwenye usiku wa Mwanahawa Ali, anatimiza miaka 46 tokea ameanza kuimba kwenye tasnia hii. Lakini leo hii hapa niko na mwanamama nguli kabisa, naye nikimzungumzia huyu, nikimzungumzia Mwanahawa Ali, enzi zao miaka hiyo, kwa wale wanaofahamu, moto ulikuwa unawaka. Niko naye hapa mama, ni nani? Hebu tumsikilize mwenyewe. Salamu alaikum mama.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nakupa heshima, shikamoo.
Marahaba, marahaba, marahaba.
Mashallah mamangu.
Naam.
Kama ninavyoweza kufahamu, lakini toka miaka hiyo, lakini nakuona mamangu mashallah. Hey, hebu tupe siri ya mafanikio.
Hakuna, sina kimo tu, lakini ndo niko vile vile na mambo yangu yako vile vile.
Mashallah. Jina nani? Mimi sitaki kuongea. Hebu waambie kule mashabiki na wadau, jina lako kamili nani?
Naam, naitwa Mwanaidi Shabani.
Kidogo.
Mwanaidi Shabani mtu mrefu.
Tupe kionjo kidogo waweze kujua kama huyu kweli Mwanaidi Shabani.
Unitishi umedoda, si wewe wa kunipiku. Bei yako iwe soda, chipsi na nusu kuku. Kama kuna la ziada, basi unapewa buku. Kwa lipi utanishinda, unabao zoa zoa.
Jamani, anakwambia shughuli pambe, mambo ni pambe, kama tulivyoweza kukwambia. Radha hizi na utamu huwezi kupata sehemu nyingine. Mbezi Online TV tunakupa burudani. Jamani, umeweza kumsikia huyo Bi Mwanaidi Shabani, mwenyewe sauti yake umemsikia pale, mashallah. Mama, tusianzie mbali.
Naam.
Hebu kwanza naomba unipe siri ya mafanikio yako. Yaani toka nimeanza kukujua mimi kwenye tasnia hii, lakini naona mpaka leo hii sauti ndo kama imezaliwa. Nini siri ya mafanikio?
Hakuna siri, majaliwa tu, kwa sababu hizi sauti sio kama zinatafutwa au vipi. Sauti Mungu akikujalia amekupa, amekupa tu. Lakini mimi kwenye familia naambiwa kwamba nimerithi kwa bibi yangu mzaa mama yangu. Huyo bibi alikuwa wa Kimanyema, anaitwa Mama Kanyenyere.
Hatari sana.
Mama Kanyenyere, na mimi nimezaliwa nikaitwa Kanyenyere. Sasa kwa vile mfupi wakaniita Kinyenyere.
Hatari sana.
Kwa mama Kinyenyere, kwa baba Mwanaidi Shabani, kwa sababu mimi nimezaliwa siku ya Eid al-Haji.
Mashallah.
Babangu akakataa, sema sitaki mwanangu aitwe Kanyenyere. Kwa nini? Aitwe Mwanaidi Shabani.
Mashallah. Mama Mwanaidi Shaban, mimi kwanza nikupe hongera sana. Kiukweli nimemsikiliza mama Bi Mwanahawa Ali, nimesikiliza, yani kiukweli nimepata faraja sana kwa sababu yani kuna vitu vingi vya kujifunza kupitia kwenu, sababu ni wanamuziki wa zamani wa kongwe, lakini mpaka leo hii tukiwasikiliza, yani wenyewe mtu, yani usiposisimka na mwili au usipoinuka ndo basi tena.
Basi
Labda mama, leo tuko kwenye usiku wa Bi Mwanahawa Ali. Mwanamuziki nguri mkongwe, ni mkongwe mwenzio, mwanamama mwenzio.
sana mwenzangu huyu bibi anaimba, mimi naanza kujua taarabu kwenye redio. Huyu bibi anaimba, mimi niko kwetu Mbweni nasoma Sabihisma rabbika ala. Ndio naanza kujua mambo ya taarabu.
Mashallah.
Namsikia huyu bibi anaimba, simjui wala nini.
Jamani, maneno mazito haya. Labda kwa ufupi, leo hii tunaadhimisha miaka 46 ya Bi Mwanahawa Ali, lakini na imani kwa uwezo wake Allah tutakuja kuadhimisha siku na wewe miaka kadhaa ya Bi Mwanaidi Shaban, kwa sababu ndo wakongo wetu mliokuwepo, mliobakia, mnaotupa radha.
Naam, naam.
Labda kwa ufupi unamzungumziaje Bi Mwanahawa Ali tokea umeanza kumsikia, umemsikia, ulianza kumsikia kwenye radio, Mwenyezi Mungu kajali au umefanya naye kazi na mpaka leo hii, labda unamzungumziaje Bi Mwanahawa Ali?
Bi Mwanahawa mimi namzungumzia kwamba kama mama yangu, kwa sababu mimi kabla sijajiunga kwenye bendi hii nimeanzia huko New Extra, Muungano, Mameshi mpaka nikaja Melody. Lakini nimemkuta Melody, nimemkuta Mwanahawa, Rukia, kina Hadija Yusufu na watu wengine. Lakini kibinadamu kila mtu ana ugonjwa wake. Kama wacheza mpira vile, kama mtu anampenda mtu wake.
Mimi katika tasnia ya taarabu nimejifundisha huko mpaka nimejiunga na Melody. Kusema kweli, Bi Mwana Hawa, Rukia, mimi ndipo nilipojifunza kutafuta naghama. Naghama manake feeling, kwa sababu kuna kuimba na mpurule, lakini kuna kuimba kwa njia.
Jamani, kuna kuimba mpurure.
Mpurule hakuna mwenye njia, hakuna, kwa sababu taarabu ina njia.
Wasanii wa sasa mnaimba mpurure.
Taarabu kuna bayati, kuna silka, kuna hijazi, kuna gandi. Hakuna msanii wa sasa anayeweza kuimba silka bayati. Anaweka CD yake, akishaweka baba safari.
Jamani mpenzi mtazamaji, umesikia maneno haya?
Naam.
Nyi wanamuziki wa sasa, mmemsikia bi mkubwa anasema kakutajia njia za muziki za taarabu.
Naam. Njia za taarabu. Kuna njia za taarabu. Tunaimba tu sasa.
Kuna njia, kuna taarabu.
Naam.
Nadhani umemsikia.
Naam.
Mjifunze kitu kwa mama hapa. Tunaendelea.
Sasa hivi ukitaka ugomvi, mfahamishe msanii hapo unapoimba, pandisha hivi, ukiimba mara ya kwanza imba hivi, mara ya pili imba hivi. Ananionea cheo, hana lolote. Yule bibi mwanga tu, hana lolote. Sio faida yangu, mesha kuisha Mwanaidi. Enzi hizo mimi naimba dereva, sio sasa. Mimi nilikuwa naimba dereva, niko Muungano. Nilikuwa naimba kijana uso na nawiri. Sasa hivi uso na rangi 20.
Hapo hapo kidogo. Dereva wangu, hebu nikumbushe kidogo kwa kiba.
Dereva nimempata, ananiendesha vyema, sukani akikamata, gari halendi mrama, nami nimemvangata, katulia katuama, mwenzenu nimeukata, semeni tayosema.
Jamani, maneno mwenzenu unaona raha. Nikwambie tu mpenzi mtazamaji, Mbezi Online TV, shughuli pambe, hatujaja kubahatisha. Tumekuja kufanya kazi. Tumekuja kukupa burudani. Vitu kama hivi ulikuwa hujui utavipata wapi, lakini kupitia shughuli pambe tunakuambia hivi, chocho kwa chocho, kona kwa kona, tunakupa burudani. Bado naendelea, niko na mwanamama hapa, Mwanaidi Shaaban, napiga naye story kwenye red carpet. Mama,
Niambie mwanangu.
kiukweli mama, nimefurahi sana kwa sababu kwanza unaongea vitu kwa anayekuona mwanamuziki wa sasa lazima ajifunze kitu kama anajielewa.
Naam. Kama anajielewa na kama anakubali. Kwa sababu vijana wa sasa hivi mtu akishaweka memory yake, akishasikiliza nyimbo, kishajua, samahani utanisome. Sasa hivi mtu hata Maria anaimba taarabu. Uliona wapi taarabu Maria akaimba taarabu? Taarabu mpaka usome Qur'ani, uwe chuoni madrasa ndio utaimba Qur'ani. Sasa hivi hata Veronica mtu anaimba taarabu.
Imeingiliwa mtihani.
Mtihani mkubwa. Lakini sasa hatulaumu kwa sababu kila kitu kinaenda kwa wakati. Sasa hivi wakati
Labda hapo hapo tunakuja. Tumezungumza kidogo tokea nyinyi mmeanza miaka ya zamani kwenye mziki huu, kwenye hizo oldie, na tunaona kwamba bado nyimbo za zamani zina uhai, lakini kwa binafsi yangu au kwa mimi ninavyoona, nyimbo zetu za sasa hivi hazina uhai, kwamba tunasikia nyimbo mwezi mmoja, miezi miwili.
hazina njia, tatizo.
Sasa labda ili naomba nizungumze kidogo, au labda utuambie tatizo lipo kwa wapi? Lipo kwa wasanii, liko kwa watunzi ambao wanatunga sasa hivi? Labda utuelezee hapo.
Kiufupi sasa hivi nyimbo hizi ziko kwenye njia kwa watunzi. Kwa sababu mimi nimeingia Melody, nimeimba nyimbo za Mwenyezi Mungu Abraham, Haji Muhammad. Nyimbo zina njia. Hakuna nyimbo hata hii moja isiyokuwa na njia. Nilikotokea hanu kadhalika, na mwalimu wangu Mwenyezi Mungu amjalie anisome, anaitwa Ami Muhammad, niko New Extra. Mimi nilikuwa naimba nyimbo za kwenye njia. Wanime liangua, wanime liangua, nimeliweka nyumbani, nyumbani, naliweka kwa murua, Kama hiyo mtu ukimpa sasa hivi ukimwelekeza hapa sivyo, ananionea choyo tu analota, sivyo?
Labda sasa tuje, tumeshaona kwamba tatizo liko kwa watunzi. Mama ni mwanamuziki wa zamani. Mimi nadhani leo hii labda wangesema tuwape fursa wa mama wa zamani ndio wasimame kwenye usukani wa utunzi, waweze kutunga au kuwaelekeza. Una lipi la kuambia watunzi au ushauri gani unawapa kwa watunzi ambao wakukusikia sasa hivi wasema kweli mama pale anasema, inawezekana kwa namna moja nyingine wakafata ushauri wako wakaufanyia kazi, pengine tunaweza tukabadilika kidogo na sisi tukasema hapana, tufate njia.
Kwa kusema ukweli mimi wataniswame, lakini kwa sasa hivi tushachelewa, kwa sababu kila kitu kinaenda kwa wakati. Sasa hivi nyimbo bila kumchamba mtu, kumtukana mtu, mtu hachezi wala watunzi. Nyimbo gani ile katunga? Nyimbo yenyewe imelala. Kumbe sio imelala, ile nyimbo iko kwenye njia. Yeye anaona kama imepooza, kumbe ile ndio nyimbo ya taarabu. Yeye anataka ya basi shika adabu yako, nimekuchukulia utanikoma. Wapi? Bila kuambia utanikoma mwaka huu nimekuchukulia.
Watunzi unawaambiaje?
Watunzi nawaambia wanatungwa vizuri na sio mbaya, nzuri, lakini twende mbele tukarudi nyuma. Kwamba twende mbele tukarudi nyuma. Kulikuwa kina Basi Mzee hapa, kina Bakari Abedi, kina Hamisi Mzinga, walikuwa wanatunga nyimbo, kina Haji Muhammad, nyimbo ziko kwenye njia. Sasa hivi tuko kwenye kumbwaya. Sasa kwa mfano kama mimi utaniona kama naringa, mimi sio kama naringa. Mimi nyimbo ambayo ilikuwa haiko sawa sawa kwa sauti yangu si sawa. Na ndio maana unaniona mimi kwenye melody. Tangu ameondoka mwana hawa kaondoka Rukia, sijaimba nyimbo ya mtu yote zaidi ya nyimbo yangu na nyimbo ya Rukia. Kwa sababu gani? Naona kidogo zinafanana zile njia. Sio kama najidai au zile nyimbo ngumu mimi siwezi kusimama nikaimba mkodombwe sasa anza upotee mbele yangu. Sio mbaya, nzuri, lakini kwa sauti yangu mie naona kama nitachekesha. Akiimba mtu mwingine mimi napenda aimbe, lakini kwa mie sauti yangu haielekei. Sijui umenielewa mpaka hapo?
Nakuelewa vizuri. Mama, tumezungumza vitu vingi, yaani kiukweli binafsi yangu sina la kusema, lakini nadhani kwa waandaji, wasanii wameweza kukusikia na kuna kitu wamekipata kutoka kwako. Jamani, mama amezungumza vitu vingi sana, tuvifanyie kazi ili kuweza kurudisha mziki wetu. Lakini kidogo nasema kwamba kuna kauli wanaizungumzia kwamba sasa hivi mziki wa taarabu umekufa. Labda kwa uchache wanasema mziki wa taarabu umekufa. Je, wewe unavyoona mziki wa taarabu umekufa au wasanii au waimbaji ndo wamekufa, yani wameisha, au waandaji ndo wamekwisha? Hebu niambie kidogo hapo vitu hivyo vitatu.
Vitu vitatu hivyo. Cha kwanza kwamba si taarabu sio kama imekufa. Taarabu haijafa. Taarabu ipo. La kwanza. La pili, na waimbaji hata kama wachipukizi lakini wapo, imradi maelekezo tu wakielekezwa. Na watunzi wapo, isipokuwa sasa wanapata kama kishawishi, kumbe watu wanapenda nyimbo hizi za kutukanana, ndo mtu za kurushana roho, naona kitu kama hichi. Sijui ushanielewa. Watunzi wapo na waimbaji wapo, hakuna na taarabu haijafa na haifi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Amina. Na tunaomba Mungu kwa sababu wazazi wetu mlifata misingi ya taarabu, mlitendea haki na mlikopo mnaimba miziki, lakini Mwenyezi Mungu hamjamwacha pembeni. Umeona? Na imani kwamba ile ndio sababu kuu iliyofanya mpaka leo mziki uwepo. Na pia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu atailinda taarabu. Lakini labda la mwisho pia una lipi, una ujumbe gani wa kutoa kuwapa watazamaji na wadau na mashabiki zako? Unawaambia nini? Au labda ukiwa kama we mwanamuziki, sasa hivi watu hawafahamu uko wapi, labda wakitaka kukuona wanakupata wapi, siku gani? Kama mtu je, una sherehe unaweza kwenda kumwimbia? Hebu kwanza nakupa hiyo nafasi, jidadavue kwanza.
Mimi kusema kweli, mimi niko melody. Kina Mwana Hawa, kina Rukia, kina nani, kina Hadija, watu wote tulikuwa nao, kina Sabaha.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, wenzangu kila mtu amekwenda kwenye sehemu yake, mimi ndio nilobaki Melody. Lakini kwa mfano kama mtu anaitaka Melody anampata Mwanaidi. Je, ana shughuli yake, anamtaka Mwanaidi peke yake, mimi atanipata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na wala sina makokoro wala sina mambo mengi mie. Kwanza mimi sio star.
Mama, hapo
Pamoja na utu uzima nilokuwa nao mimi sio star. Mimi kichamba umande tu kusankore. Wallahi la adhim nakwambia.
Hapana.
Hapana, mimi sina nyota, sina mwezi.